Aniongoza popote ninapokwenda, natembea nuruni mwake. Haijalishi napita katika michongoma ya namna gani, inanichoma kwa namna gani, bado sitaacha kupita pembezoni humo, maana humo ndimo lilimo agizo lako. Haijalishi kuna vibaka na wezi humo, bado tunauona mkono wako. Njia hiyo imejaa makatili wa kutosha, nao ni wanadamu wawakilishi wa shetani. Kazi yao ni kuonea wengine na kuwafanya wengine wahisi wako duniani kwa majuto. Bado mawazo yako ni kutumulikia, tutakwenda. Sitaacha kutembea nuruni mwako, humo ndimo kuna ulinzi. Na kwenda bado nitaenda sana, sitaacha kutembea nuruni mwako. E Bwana, nitakwenda. Mimi naweza kupotea, lakini kusudi lako bado litabaki pale pale. Mtoto wangu amepotea, mume wangu amefungwa, mimi mwenyewe naweza kupotea, lakini kusudi lako liko pale pale. Yesu we, natembea, nitakwenda. Sisi kama kanisa lako tutatembea katika maagizo yako. Sisi tutakwenda kwa pamoja sawa sawa na maagizo yako uliotuagiza. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 ndio uliogharimu maisha yetu. Mungu, umewaweka watawala duniani ili wafuate matakwa yako, lakini kulingana na mfalme wa dunia hii, Shetani amezidi kuwakalia, wanashindwa kuangalia. Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ambao unasema kwamba wafalme na wakuu ni wasaidizi wa yale mema tu, na wala sio kutushawishi kutuingiza kwenye matendo mabaya kwa sababu ya maamuzi yao. Kwako hatutaacha kamwe. Kilichotugharimu sisi Bwana ni maisha yetu na yao. Na ni kweli hatuwezi kuishi tofauti na maisha haya tunavyoishi kamwe. Huwezi kukaa kimya unapoona mwenzio anaonewa, huo ni unyama tosha. Sisi tutakwenda na maagizo yako, maana haya ni maagizo yako. Ulitamani tupige kelele watu wanapotenda mambo mabaya, ulitamani tuseme sana. Wengi waliopaza sauti waliuawa, walinyongwa, walikatwa kwa misumeno. Hata sisi tutapita humo. Tunajua uovu na wema haviwezi kupatana. Ingawa Mungu waweza kufanya kitu chochote cha kishindo mpaka muovu akajua Mungu uko. Haya ni mazingira tu, na wanadamu ni wale wale. Jitathimini.